Bana mtazamaji wa Bwigane TV, nataka nipige story na kocha hapa kuhusu mchezo wa jana usiku. Tumeshuhudia mnyama akipasuka bao 1-0 dhidi ya Yanga. Kocha, mambo vipi?
Safi safi. Vipi?
Fresh kabisa. Bana, jana kuna matukio yalitokea ya utata pale katika uwanja wa Mkapa. Nafikiri wewe uliyaona. Kwanza tuanze na lile goli la Aziz Ki. Wewe kwa upande wako, refa alisema offside, wewe unalionaje?
Ya, kwenye mpira matukio ni jambo la kawaida kutokea. Kwa hiyo nadhani tuliona kwenye mpira kwa macho yetu, kwa matukio yalivyorudiwa, ilikuwa ni goli, haikuwa offside.
Kwa unaamini Helisasi jana amewanyima Yanga goli?
Au ukisema moja kwa moja kawanyima, naamini yeye sio yeye alikuwa ni refa wa wakati, nadhani wa kumlaumu sio yeye. Yeye sio atafsiri sheria hiyo offside.
Sasa nimeona kuna matukio mengi yana trend mtandaoni, yani picha nyingi zina trend mtandaoni, anaonekana yeye ndio shujaa, yani anaonekana yeye ndio ameokoa Simba katika mchezo wa jana. Kuna mtu kasema Simba ilibidi afungwe mabao 5, amehesabia kuna penalty ilitokea Prince Dube. Mwanzo kabisa mpira ukagonga posti, unaukumbuka ule? Anasema hili litakuwa kuwa penalty, golikipa sio alicheza miguu ya Dube na matukio mengine mengi. Wewe unazungumziaje?
Ya, ukisema kila tukio kwenye uwanja ulitafsiri kama goli, basi watafunga magoli mengi uwanjani. Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu lazima matukio yatokee, na sio yote matukio yataamuliwa kama sisi mashabiki au tunaangalia tunatafsiri.
Sasa kuna tukio moja lilitokea pia, Simba walinyimwa penalty, mimi naweza nikasema hivyo. Chadrack Boka alikula miguu ya Kevin Kijili. Wewe kwa upande wako lile tukio ulikuwa unalitafsiri vipi?
Ya, kwa macho ambayo tumeona marudio ya ile tukio, hiyo ni clear penalty. Haina kufumba fumba, hata mwenyewe akiangalia baadaye tena hii kweli ilitokea, hakuona au maybe itafsiri tofauti, lakini hii ni clear penalty.
Kwa upande wako ungekuwa wewe ni mwamuzi, ina maana moja kwa moja ungekuwa umefunika. Na kuna offside nyingine ilitokea, ilikuwa ni Pacome Zouzoua. Yanga walifanya shambulizi la kasi sana, wakapigana vipasi, akaingia ndani ya box akaweka mpira nyavuni. Wewe ulivyolitazama lile, watu wengine wanasema ni goli lile, watazama, yani watu waliotazama mchezo ama waliofuatilia. Wewe kwa upande wako?
Kwa macho ya kishabiki, kila tukio likitokea tunahesabu goli. Kwa hiyo mimi naona kwa Pacome tujiulize offside kwa Pacome au Dube, kwa sababu ukiangalia ile tukio Dube ndio alitafsiri kama ni offside, sio Pacome. Kwa before Pacome kufunga goli kwa tayari line one kashanyanyua bendera kama
Mashabiki wa Simba wanasema kuna tukio moja lilitokea kipindi cha kwanza, alikuwa ni Shomari Kapombe, aliingia ndani ya box akaliwa zote. Mashabiki wa Simba wanasema ilikuwa penalti ile, lakini wewe kwa utaalamu wako, wewe kama mwalimu wa mpira unasemaje? Wanasema wamenyimwa penalti mbili jana Simba.
ya, unajua hizi mechi za Simba na Yanga kila shabiki ana mwemko wake. Kwa anataka kila tukio lilotokea uwanjani iamulie vile anavyofikiria yeye, lakini mpira haupo hivyo. Ndio maana nikasema sio kila tukio kwenye pitch linaamuliwa kama vile tunavyofikiria sisi. Kwa nadhani hiyo ya Kapombe hii hata mimi sijaiona.
Hujaona.
Sijaiona. Tukio ambalo limeonekana kwa Simba ni clear penalty ni ya Kijili, nadhani kila mtu kaona baada ya marudio. Hawezi hata washabiki wa Yanga ukiona unasema kweli ile ni penalty.
Sasa kuna mashabiki wa Simba wanasherehekea, wanasema Chama hamna kitu. Jana alivyoingia ndani alikuwa anaruka ruka tu. Wewe umeonaje kiwango chake? Wewe ni kocha najua.
Umeongelea swala la mashabiki. Shabiki kazi yake ni mbili, si ndio? Anasomea na anafanya nini? Anashangilia. Kwa hiyo kwa issue ya Chama hii ni issue ya kishabiki. Unajua mashabiki wa Tanzania akiwa kwako ni mzuri, akienda kwa mwingine ni mbaya. Kwa hiyo nadhani hiyo siwezi kuiongelea kuhusu Chama. Chama ashafanya makubwa Simba. Kwa hiyo swala kuondoka kwenye timu nyingine ni mashabiki lazima waumie. Yaani yote haya ni maumivu. Mchezaji ambaye mlikuwa mshamzoea, mnamuona kavaa jezi ya mpinzani wenu. Unajua hata Ulaya umeona Michael Owen alikuwa mchezaji wa Liverpool, si ndio? Ili baadaye alipochezea Man U ikatokea nini? Wakamtoa kwenye ulejendi wao. Ndio hata sasa hivi Michael Owen hahesabiki chochote, hana thamani Liverpool. Kwa hiyo same Chama Simba tena Chama wanamtoa thamani, japokuwa miaka 4 amefanya mambo makubwa kwa Simba. Kwa hiyo ni heshima, tunatakiwa tumpe tu heshima. Yule ni mchezaji mpira, anatafuta maisha. Kuna maisha baada ya mpira. Kwa hiyo amecheza miaka 4 Simba, hawezi kukaa milele. Kwa hiyo it's better ameenda kutafuta simu nyingine. Ukimzomea ni sawa, lakini sio kila anachoongea shabiki wa Simba kuhusu Chama sema ni kweli. No, ni ushabiki tu.
Bana fresh, hebu waambie jina lako kwanza.
Mimi jina langu ni Ota Sembuli. Ni mwalimu na ni CEO wa kituo cha Mabibo Football Foundation.
Asante sana.
Shukrani.